Congratulations, Maraga. Hongera. Kila mtu anakujua sasa, you are very famous. Your legacy is secured. Lakini nikuulize Maraga, kabla hujamwandikia Uhuru Kenyatta hiyo barua ya kiwazimu ukimwambia avunje bunge, ulikuwa umejiuliza haya maswali? Hilo bunge likivunjwa, ni nani ataumia? Ni wewe? Ni Uhuru Kenyatta? Ama ni wabunge? Ama ni Wanjiku ndiye atakayeumia? Wakati miswada ya bunge haijapitishwa kwa wakati ufaao, ni nani ataumia? Wakati mtoto wa maskini hajapata basari kwa sababu CDF haijatumwa mashinani, Maraga, ni nani ataumia? Maraga, unajua kamati ya bunge ya bajeti already walikuwa wameanza vikao vya kutayarisha bajeti ya mwaka ujao. Tukifika mwaka ujao na tuwe hatuna bajeti, unataka nchi nzima iende shutdown, Maraga? Ama are you setting up Uhuru Kenyatta? Unataka awe dikteta? Yule mtu wa kutumia pesa bila approval ya bunge? Are you setting him up, Maraga? Na swali lingine muhimu sana, hizi pesa ambazo unasema tufanye uchaguzi nazo, tuchague wabunge, maseneta na women reps, zinafaa kuenda kwa kujenga uchumi wetu baada ya corona, ama hizi pesa zinafaa kuenda kwa uchaguzi? Umejiuliza hilo swali, Maraga? But I know you don't care. In the next 100 days, Maraga, una retire, unaenda retire. Na najua umepanga mpaka holiday Denmark. Wewe utoke uende utuache hapa na crisis. We know you. Na Wanjiku, niko na swali lako mwananchi. Moja tu. Kama hii katiba yetu ya leo iko na gap kama hiyo ya two-third gender rule, ni gaps zingine ngapi ambazo sisi hatuoni kwa macho yetu? Je, huenda Uhuru Kenyatta ako na point wakati anatuambia tuende kwa BBI tubadilishe hii katiba kwa sababu iko na gaps mingi? Ako na point? Wewe niambie.